Ni siku kuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, tumekwisha kupatana, mimi wake, yeye wangu, na sasa nitamwandama, nikiri neno langu. Tumekwisha Ropokoshoterebos, mimi wake, yeah. Na sasa nitamwandama, nikiri neno langu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, una njia mbili tena, Yesu ndiye njia. Moyo tulia, moyo tulia kwa Bwana, kiini cha raha yako, una njia mbili tena, Yesu ndiye njia. Ni siku, siku ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, unadhiria ya Kuoshwa dhambi zangu, hukesha na tuomba tu, ananiongoza miguu sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, hukesha tuomba, ananiongoza Yesu sikukuu hukesha tuomba tu, ananiongoza miguu sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, hukesha tuomba tu, ananiongoza miguu sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu.
Ongeza makofi ya ushindi kwa Yesu. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu. Wanaongoza washangilie Yesu tena. Piga tena makofi ya ushindi kwa Yesu. Amen. Asante sana praise. Tupate nafasi tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana umenuna nuna kidogo. Uko swamu kali au ni leo tu ni mudi? Bwana asifiwe. Nimeuliza hivi, swaumu kali au ni mudi tu ya leo? Mudi tu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa ni mwema tena. Siku yetu ya tatu tunaendelea na kichwa cha somo, Vuka Yordani Yako. Vuka Yordani Yako. Unajua kuna watu wameshavuka tayari. Alafu kuna watu ndo wanajiandaa kukaribia Yordani. Alafu kuna watu bado wamelala hata hawajaamka kuiendea Yordani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yoshua sura ya 3 kuanzia aya ya 14. Yoshua sura ya 3 kuanzia aya ya 14. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethan, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano na Bwana, sanduku la agano la Bwana, wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordan. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordan.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na jana tumeanza kuangalia mambo muhimu katika habari ya kuvuka Yordan. Mambo muhimu katika habari ya kuvuka Yordan. Nikakwambia Yordani yako inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni upinzani wa kiroho ambao unakutana nao katika huduma, inaweza kuwa ni upinzani katikati ya afya yako, ni upinzani katikati ya biashara, vita ambayo unakutana nayo kule kazini, inaweza kuwa ni Yordani yako. Na jana tukaona kipengele cha kwanza au jambo la kwanza, nasema lazima uvuke Yordani yako na ukaiangushe Yeriko yako ili ukutane na ustawi au kufanikiwa kwako. Na tuliangalia Zaburi 92:12 hadi 14. Leo natamani tuangalie jambo la pili. Natamani tuangalie jambo la pili. Jambo la pili, katika kuvuka Yordani yako, tambua na ujiandae kukutana na upinzani mkubwa sana. Katika kuvuka Yordani yako, tambua na ujiandae kukutana na upinzani mkubwa sana. Katika kuvuka Yordani yako, lazima ujiandae. Lazima ujiandae. Lazima utambue na ujiandae kukutana na upinzani mkubwa sana. Kukutana na upinzani mkubwa sana. Tunazungumza kwa habari ya kutambua na kupata kujiandaa. Katika maisha ambayo tunayaishi, usipojua kinachokukwamisha kufika point B, usipojua tatizo, chanzo cha tatizo ambalo linakupelekea usifikie ushindi wa kwako, hauwezi kufikia huo ushindi, kwa sababu utakuwa bado haujang'oa ule mzizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishatambua aina ya upinzani ambayo unakutana nao, ukilitambua hilo, utajiandaa. Hata kisaikolojia utajiandaa, kimwili utajiandaa, kama kwa gharama hivyo vyote utajiandaa, kwa sababu kuna jambo ambalo unataraji kukabiliana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia, tusome mstari mmoja katika Timotheo wa pili 3:12. Timotheo wa pili, barua pili ya Paulo kwa Timotheo 3:12. Timotheo wa pili 3:12 anasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utawa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utawa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema umekwisha kuingia. Paulo anamwandikia Timotheo, ni waraka wa kichungaji, ili naye apate kuwaambia wale anaowaongoza kwamba kama umechagua, kama umeamua upate kuwa mtu wa njia hii, upate kuwa mtu wa imani, upate kuitwa Mkristo, upate kuitwa mwanafunzi wa Yesu, lazima ukubali kuishi maisha ya utawa. Na kama utatamani kuishi maisha ya utawa, maisha matakatifu, lazima ujiandae kuudhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Shida ambayo inatupata wapendwa wengi, tunaishi katika maisha ambapo unafikiri umeshaenda mbinguni wakati Yesu bado hajaja kuchukua kanisa mara ya pili. Bwana asifiwe. Wapendwa wengi, tunaishi maisha kama vile tuko mbinguni wakati tuko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi kwamba unaishi na ulimwengu ambao wanaokuwazia mabaya wapo humo humo, wanaokuwazia mema wapo humo humo na wamekuzunguka. Halafu bahati mbaya au nzuri, wana macho mawili wote, wana pua ina matundu mawili, wana mdomo, wametana nywele vizuri, wanavaa suti kama ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo ndani yako unakuwa haujiandai katika hali yoyote. Paulo anasema mimi niko tayari kuishi au kutembea katika mazingira yoyote. Niko tayari kuudhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema yeye maisha yake amekwisha kuyasubmiti, amekwisha kuyaachilia mikononi mwa Mungu. Na ndio maana anatumia ile lugha, anasema kama ni kuishi basi kuishi kwangu ni Kristo. Bwana asifiwe. Na kama kufa basi ni faida. Bwana asifiwe. Hiyo sentensi sio nyepesi sana kwa mtu ambaye hajajisacrifice, kwa mtu ambaye hajajiachilia kwa Mungu. Itakuwa ni ngumu sana. Lakini anachojaribu kututahadharisha, anasema kama umechagua kuwa Mkristo, umechagua kuitwa mlokole, mtu ambaye umeokoka, unatamani kuishi maisha matakatifu, lazima ujiandae kuudhiwa. Lazima ujiandae kutembea katika tambalale, lazima ujiandae kupanda mlima, lazima ujiandae kupita kwenye njia ambayo ni pana, lazima ujiandae kupita kwenye njia ambayo ni nyembamba, lazima ujiandae kupita katika msitu, na inawezekana wewe ndiye ambaye utakamata shoka kupata kuvunja vunja misitu ili njia ipate kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuvuka Yordani yako, tambua na ujiandae kukutana na upinzani mkubwa sana. Naomba tutazame mfano wa kwanza. Fungua nami Wafalme wa Kwanza 19. Wafalme wa Kwanza 19. Wafalme wa Kwanza 19. Tutaanza kuanzia aya ya kwanza. Neno la Mungu nasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie vivyo na kuzidi nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi ni mwema kuliko baba zangu. Mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa. Akaendelea katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, Unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika ule moto, katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti kamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli Yehu atamua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu Elisha atamua. Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisicho mbusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kwa habari, lazima upate kuwa tayari. Lazima upate kuwa tayari, lazima upate kujiandaa katika kuvuka Yordani yako. Tambua na ujiandae kukutana na upinzani mkubwa sana. Huu mfano ambao tumeusoma, tunamtazama Eliya. Tunamtazama nabii Eliya. Nabii Eliya ni nabii aliyefanya mambo makubwa sana na miujiza mingi, wote tunajua. Alishusha moto, alifanya vitu vingi sana. Ni nabii aliyeinuka na kutumika katika kipindi cha uovu uliokithiri katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Eliya katika utumishi wake anakutana na upinzani mkubwa sana kutoka kwa mwanamke Yezebeli. Kipindi kile Ahabu akiwa anatawala, Yezebeli ni mwanamke, ni mke wa Ahabu. Na huyu mwanamke ndiye ambaye alikuwa anatoka katika familia ambayo madhabahu za miungu zilikuwa zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi kwamba Ahabu alikuwa ni mzuri, lakini hata ule uzuri wa Ahabu na katika utumishi wake na katika uongozi wake, huyu mwanamke alifika hatua akaharibu ule utumishi. Si unajua kama kosa litafanyika katika habari ya ndoa, yani mama akawa ni mbaya, basi kuna ubaya unaingia katika familia, unaingia kwa watoto, unaingia na kwa kizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Yezebeli, mwanamke ambaye anatoka katika familia inayomiliki miungu mingine, na yeye alikuwa ni kuhani, tena alikuwa sio kuhani mdogo, alikuwa ni kuhani mkubwa katika miungu ile, katika madhabahu za miungu. Nabii Eliya anakutana na upinzani kwa huyu mwanamke. Eliya anafika mahali anaomba kufa.
Eliya anaomba kufa. Nini ambacho Eliya anakutana nacho? Anakutana na mjumbe kutoka ufalme pinzani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Omba sana hata siku inapoanza watu ambao Mungu ameamua mpate kukutana nao. Ombea hatua zako. Omba kwa habari ya siku yako. Omba kwa habari ya namna ya kutembea kwako. Ikabidhi siku mikononi mwa Mungu, ili Mungu apate kukutawala, ili Mungu apate kukutangulia. Hatujui kama Eliya katika hii siku alikuwa amesimama vizuri katika maombi. Bwana asifiwe. Lakini Biblia ambacho inajaribu kutuambia hapa, Eliya alifika hatua akapata kusikiliza yale maneno ya mjumbe wa ufalme wa giza. Na ndio maana katika mstari wa pili anasema, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Yaani kumbuka, mtu wa ufalme wa giza anatoa maneno haya ya vitisho kwa mtu wa ufalme wa nuru, nabii mkubwa kabisa ambaye ametenda kazi kubwa, amefanya kazi kubwa ndani ya taifa. Halafu inafika hatua ule ujumbe unaenda kumwathiri Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Kilichokwenda kumpiga Eliya sio tu yale maneno, lakini ni roho ambayo ilikuwa nyuma ya maneno. Ile roho ambayo ilikuwa imebebwa nyuma ya haya maneno ndiyo ambayo ilikwenda kumwathiri. Kama mtu wa ufalme wa giza atakwenda kuachilia viapo vya maneno na akasema kwamba mwaka huu hautovuka, mwaka huu hautaoa, mwaka huu hautaolewa, mwaka huu hautajenga. Sio tu yale maneno, lakini ambacho kina nguvu ni ile roho ya madhabahu ambayo anaitumikia mpaka yale maneno yanatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena vita ya maneno. Sema tena vita ya maneno. Unaiona vita ya maneno ambavyo inapigwa hapa? Vita ya maneno inapigwa. Na ndio maana vita ya maneno inatenguliwa na neno. Vita ya maneno inatenguliwa na neno la Mungu. Kama umejikomiti, kama umesalenda kwa Mungu wako, kama unatembea na Mungu wa madhabahu, ufalme wa giza ukisema hautazaa, unasema nitazaa katika jina la Yesu. Wakisema kwamba hautaolewa, sema nitaolewa katika jina la Yesu. Wakisema kwamba mwaka huu hautovuka, sema nitavuka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Eliya anatamkiwa haya maneno, ananyamaza. Yale maneno yanaanza kufanya kazi, ile roho inakamata nafsi yake, inainama. Ujasiri wote unaanza kumtoka Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninabatilisha kila maneno mabaya niliyotamkiwa juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya afya yangu. Kila madhabahu iliyotamka mabaya kwa ajili yangu, ninapiga, ninafuta hayo maneno mabaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata kama kuna sadaka iliyotolewa kwa ajili ya kuniingiza katika huo mtego, ninatengua hiyo sadaka kwa damu ya Yesu. Ninatengua hiyo sadaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Shangilie tena Bwana Yesu. Eliya ananyamaza. The way ambavyo ananyamaza, ile roho inaanza kumtafuna, ile roho inaanza kumshambulia. Eliya anaanza kujificha, Eliya anaanza kukimbia mbele ya adui. Kumbuka mkakati wa kwanza, mbinu ya kwanza nilikwambia muataki adui kabla adui hajakuataki. Bwana Yesu asifiwe.
Eliya tayari kashapigwa, maana amesikiliza. Maana amesikiliza maneno. Sema tena mjumbe. Sema tena mjumbe. Angalia watu wanaokujia katika maisha yako. Kama wewe ni bosi, angalia watu wanaokujia katika maisha yako, katika hiyo kazi, katika hiyo ofisi. Sio kila mjumbe amebeba habari njema. Kuna wajumbe wengine ambao ni mawakala wa shetani kabisa, wametumwa kutoka katika ufalme wa kwao ili kuleta uharibifu katika familia yako, ili kuleta uharibifu katika taasisi yako. Kwa hiyo usiposimama na usipomwomba Mungu na usipojiachilia mbele za Mungu, utajua kwamba ni ujumbe wa heri, kumbe ni ujumbe wa shari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe mama ambaye unapata taarifa, kila taarifa unayoipata masikio yako yanadaka, antena inadaka. Mume wako akafanya hivi, mume wako tumemwona hapa. Bwana asifiwe. Unayadaka, unayameza kama yalivyo. Sikia nikwambie, ana pua kama ya kwako, ana macho kama ya kwako, lakini alichokibeba ni hila, alichokibeba ni uwaji, alichokibeba ni kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema kwamba pasipo Roho Mtakatifu, pasipo kumruhusu Roho Mtakatifu katika maisha ya kwetu apate kutukontrol, apate kutuongoza, afanyike kuwa kila kitu katika maisha ya kwetu, utajikuta kuna mahali unaanguka, utajikuta kuna mahali unaharibu mahusiano yako katika familia, unaharibu ndoa, unaharibu uchumba. Ni kwa sababu ya kuruhusu wajumbe wanaotoka ufalme wa giza na ukaacha kuwatambua hawa wamebeba hila. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru kuanzia sasa, ninaamuru kuanzia sasa, kila mjumbe atakayekuja katika himaya yangu abebe habari njema, abebe habari njema. Asiyebeba habari njema ninamkataa kwa jina la Yesu, ninamkataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema tena kujiandaa. Sema tena kujiandaa. Kumbuka kile tunazungumza. Kumbuka kile tunazungumza. Katika kuvuka Yordani yako, tambua na ujiandae kukutana na upinzani mkubwa. Sasa unajiandaaje? Unajiandaaje? Anasema vita yetu si katika damu, si katika mwili huu, lakini vita yetu ni katika ulimwengu wa roho. Ni katika ulimwengu wa roho. Unajiandaaje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Daniel walipoona hatari imekwisha kutokea katika maisha ya kwao, walitangaza hata mbiu. Walitangaza hata mbiu ya kutokula. Walifunga, wakaomba, wakajifungia, wakafunga, wakaomba kwa kumaanisha. Unapoomba kwa kumaanisha, unaruhusu nguvu za Mungu zipate kuingilia kati katika mambo yako, zipate kuingilia kati katika Yordani yako. Maana kwa nguvu zako hauwezi, kwa akili zako hauwezi. Hata kama una PhD, PhD yako bado haijakusaidia. Lazima tupate kuingia magotini. Bwana Yesu asifiwe. Maana vita bado inaendelea. Juzi nikakwambia Yesu bado hajaja kuchukua kanisa. Bado tupo katika ulimwengu huu ambapo jambazi lipo, mchawi yupo na kila aina ya takataka. Lakini Yesu anasema kwamba mimi siuombee ulimwengu, lakini nawaombea hawa. Mimi siuombee ulimwengu, lakini nawaombea hawa walio katika huu uli. Anasema Baba, lile jina lako ulilonipa nimewapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jina gani ambalo alipewa? Anasema Bwana akamkirimia jina katika Wafilipi. Bwana akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe, vya mbinguni, duniani na chini ya nchi, kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoomba katika jina la Yesu, kuna kazi za adui zinaharibika, kuna ufalme unaharibika, Na kuna wajumbe ambao wanapigwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Na hata hapa tulipoomba kuna wajumbe wameshapigwa katika jina la Yesu. Na utashangaa walikuwa wataka wakujie, lakini safari imeahirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena bye bye. Sema tena bye bye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akiwa upande wa kwako, hayupo yeyote ambaye atakwenda juu yako. Na ndivyo anavyosema katika Warumi kwamba Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hayupo mjumbe aliye juu yetu, hakuna waraka ambao utakuwa juu yetu, lakini vyote vitakuwa ndani ya uwezo wetu, maana tunaye Emmanuel ambaye ana cancel mambo kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Eliya anakutana na upinzani. Eliya anakutana na msongo wa kiroho, sio msongo wa mawazo, msongo wa kiroho. Haleluya. Eliya anakutana na spiritual depression. Hivi unaujua msongo wa kiroho? Watumishi wa Mungu, mnaujua msongo wa kiroho? Sio msongo wa mawazo, msongo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mahali ambapo umeomba, umemshirikisha na rafiki yako, naomba uniombee katika hili. Umeenda umetumia na plani B, umeenda umetumia na plani C, umeenda mpaka plani Z, hauoni kama kuna vitu vinafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hey, katika ile stage unahitaji msaada wa Mungu. Na ndio maana mwingine akifika pale anasema, anaanza tu kuimba mapambio, neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mazingira hauwezi, kuna mazingira hauwezi kusurvive, hauwezi kupambana. Na ndio maana tunamhitaji Mungu, na ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu. Eliya anapata spiritual depression. Halafu Eliya si ya kuwa na mshauri. Bwana asifiwe. Haleluya. Nini ambacho nataka kuambia? Usimuogope adui kwa kumtazama kwa macho ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Usimuogope adui kwa kumtazama kwa macho ya nje, wala usimuogope adui kwa kusikiliza maneno yanayotoka katika kinywa chake. Na ndio maana kwenye neno nasema zipimeni hizo roho. Lakini pia kama Daudi angemtazama Goliati kwa yale macho ya nje na lile umbo lake na silaha alizokuwa amezivaa, alizokuwa amezishika, kama Daudi angemtazama Goliati kwa yale macho ya nje, Daudi angetimua mbio. Leo tusingekuwa na ushuhuda kwa habari ya Goliati kapigwa. Haleluya. Na ndio maana ukianza kumtazama kwa macho ya nje unapoteza imani. Maana imani haiendi kwa milango ya fahamu. Imani haiendi kwa kunusa, haiendi kwa kuonja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema ni jambo gani gumu ambalo mimi nashindwa? Je, kuna jambo lolote gumu ambalo mimi nashindwa? Kuna mambo mengi ambayo unaona kama ustahili, unaona kama hauwezi, ni kwa sababu umeyapima, umeyaangalia kwa macho ya nje, haujayaangalia kwa macho ya ndani. Na ndio maana Paulo akawaombea Waefeso, anasema kwamba ninaomba Bwana apate kuwapa macho ya rohoni katika ulimwengu wa roho, lakini anasema masikio yapate kusikia. Maana tusipomruhusu Bwana akapata kujifunua katika maisha yetu, akatupa macho ya kupata kutazama na kuona, tutatimua mbio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika macho ya imani tunaendelea. Na ndio maana utakuwa tunaimba mbele nina endelea, ninazidi kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Simama basi tuimbe kidogo, au umechoka sana? Shika tu maiki. Haleluya. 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 Sema sitamuogopa mjumbe yeyote wa ufalme wa giza. Sitaogopa. Sitaogopa taarifa yoyote kutoka ufalme wa giza. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Alikuwa anajua uhusiano wake na Mungu uko imara. Alikuwa anajua Mungu ndiye kila kitu kwake. Haleluya. Alikuwa anajua kabisa, na ndio maana anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Hata mabaya yakinipata bado nitatumaini. Hata mabaya yakinipata bado nitatumaini. Kwa hiyo lazima tupate kujenga mahusiano binafsi na Mungu wetu. Ukianza kumtazama adui kwa macho ya nje, ukianza kusikia habari, unasikia habari, Biblia inatoa solution moja tu, kwamba na kusikia kunakotokana na neno la Mungu ndilo ambalo linajenga imani yetu. Haleluya. Haleluya. Hebu tuimbe huu wimbo halafu tuingie katika maombi. Mbele ninaendelea. Kama kuna mtu alisema mwaka huu hautovuka, tunavuka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeah. Jesus. Omereni na endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ye Bwana unipa mbele nina, mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ye Bwana unipa, ye Bwana, ye Bwana. Toa sauti yako kama unataka kupanda viwango vingine. Kwa imani nisimame, nipande milima yote, ye Bwana unipa, oh e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, ye Bwana unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa, tuendelee yana e Bwana, Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipa, e Bwana. Toa sauti yako, toa sauti yako. Imani Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa kuzidi kunifundisha.
Asante Mungu Roho Mtakatifu kuzidi kunifundisha.
Ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu.
Ni katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu.
Mahali popote ambapo kuna vita kwa ajili ya Yordani yangu, katika kuvuka kwangu, ninakuomba Bwana unitie nguvu tena.
Mahali popote ambapo kuna vita kwa ajili ya Yordani yangu, katika kuvuka kwangu, na kuomba Bwana unitie nguvu.
Inawezekana nimechoka ndani yangu, unitie nguvu tena, unitie nguvu tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nitie nguvu tena, nitie nguvu tena, nitie nguvu tena, kwa ajili ya kuvuka mahali nimekwama, mahali nimekwama.
Inawezekana nimechoka ndani yangu, unitie nguvu tena, unitie nguvu tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nitie nguvu tena, nitie nguvu tena, nitie nguvu tena, kwa ajili ya kuvuka mahali nimekwama, mahali nimekwama, sita bali nitaishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sitakufa bali nitaishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba tu kwa habari ya nguvu, mwambie Bwana niongezee nguvu, mwambie Bwana niongezee nguvu, mwambie Bwana niongezee nguvu, mwambie Bwana niongezee nguvu. Toa sauti yako, mwambie Bwana niongezee nguvu. Katika kuvuka Yordani yako unahitaji nguvu, na ndio maana nasema Elia, chukua kula unywe, maana safari hii bado ni ndefu, maana safari hii bado ni ndefu. Mwambie Bwana nitie nguvu. Inawezekana nimechoka, hata Yesu alichoka, lakini akasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaendelea kuomba, akaendelea kuomba tena, akaendelea kuomba. Biblia inasema mpaka tone la damu, malaika wakamtia nguvu, Roho Mtakatifu akamtia nguvu, Mungu Baba akamtia nguvu katika jina la Yesu. Na wewe inawezekana umefika hatua umekata tamaa, umefika hatua unaanza kuogopa, maana Yeriko inakugarikisha, maana mlima ni mkubwa, maana msitu ni mkubwa. Yupo yeye ambaye anaweza kukuvusha katikati ya hayo maji, katikati ya hayo maji, katikati ya hayo maji, katikati ya hayo maji. Hayatokugharikisha, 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 hayatokugharikisha. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga picha chochote ambacho kinakusumbua kwenye imani, kwenye uchumi, kwenye mahusiano, kipeleke mbele za Bwana, kipeleke mbele za Bwana, kipeleke mbele za Bwana, kipeleke mbele za Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake. Sio na nguvu za kwako, lakini ni kwa nguvu zake, ni kwa nguvu zake. Hilo jaribu sio kwa nguvu zako, ila ni kwa nguvu zake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo ndoa sio kwa nguvu zako, ila ni kwa nguvu zake, ila ni kwa nguvu zake, ila ni kwa nguvu zake, ila ni kwa nguvu zake. Alipasua bahari, alipasua bahari, alipasua bahari. Rapakatarabosata riando ropokoshata rindo robokoria rapakashando riko robosata, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba tena kwa kumaanisha, omba tena kwa kumaanisha. Mwambie Bwana niko mbele zako, mwambie Bwana niko mbele zako, ninahitaji msaada wako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji nguvu zako, peke yangu siwezi, nahitaji nguvu zako, nahitaji nguvu zako. Ninatamani kuendelea, ninatamani kuendelea, ninatamani kuendelea, ninatamani kuendelea, ninatamani kuendelea, lakini mbele yangu kuna msitu, lakini mbele yangu sioni njia. Yeye anatengeneza njia mahali pasipo njia. Huyo ndiye tuko naye, huyo ndiye tunamwamini, huyo ndiye tunamuomba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, ndio, endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Bidii yako inakuvusha, bidii yako ya kuomba inakuvusha, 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 inakuvusha. Bidii yako na imani yako inakuvusha, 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 inakuvusha. Ndio unavuka, ndio unavuka, ndio unavuka, ndio unavuka, ndio unavuka tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Utiwe nguvu tena, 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 rapakashata, utiwe nguvu tena, utiwe nguvu tena, utiwe nguvu tena. Mchana wa leo, mchana wa leo, ujazwe tena hizo nguvu za kukuwezesha, za kukuwezesha, za kukuwezesha, za kukuwezesha, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kuwezeshwa ndio wimbo wetu, kuwezeshwa ndio wimbo wetu, kuwezeshwa ndio wimbo wetu. Hatuna cha kutegemea ila neema yake, ila neema yake, ila neema yake, ila neema yake inatutosha, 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 inatutosha. Rapakashata, vyeo vyetu vimeshindwa, elimu zetu zimeshindwa, fedha zimeshindwa, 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 zimeshindwa. Hata wakuu wa dunia wameshindwa, lakini yuko Mungu aliyeshinda, anatushindia tena. Hata siku ya leo anakushindia tena, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Rapashata rapaka. Unikumbuke Yesu, naomba unikumbuke, usinipite Baba, unapowazuru wengine, naomba usinipite, usinipite Baba Yesu, naomba unikumbuke, unikumbuke Yesu, naomba unikumbuke, nikumbuke,
Sinipite, sinipite, kumbuke. Haleluya. Pigia tena makofi Yesu. Amen. Shika sadaka yako. Wewe unahitaji maombi na maombezi na maongezi, ubaki. Watu waenda kafanya kazi, si ndio? Ila unahitaji maombi na maombezi, ubaki. Simama basi mwana wa Mungu. Najua muda umeshapitiliza sasa dakika kadhaa. Naomba tuombe tu kidogo tu, tuweke hata alama tu. Tuna semina hapa tarehe 1 mwezi wa 6. Semina nzuri. Siku 8. Muombe Mdoe. Anaitwa Mdoe Kianga kutoka Mwanza. Sawa jamani? Msitaje tu jina lake. Mungu aweke neno kwake. Ombea mahudhurio na watu wengine wapate pesa kwa ajili ya kuja.
Mahali hapa na kurudi, na pia semina ijiendeshe. Baba mwema, Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa manispaa. E Bwana, umetupa semina kubwa nzuri ambayo itaanza tarehe 1 mahali hapa e Bwana, kuanzia saa 9 hata jioni. Baba, tunaomba ile semina ikawe ni njema. Achilia neema, kibali, achilia Bwana ufunuo mpya kwa mtumishi wako Mdoe Kianga kutoka pale Mwanza. E Bwana, kumbuka mtumishi wako yupo huku na huku kwa ajili ya kutumika. Acha tu pia Baba neema na kipawa chake aje akiachilie tena kwa hii manispaa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Umlinde yeye na familia yake e Bwana. Achilia Baba ufunuo mpya ndani yake. Lakini Baba, tunachokuomba, fungua malango ya uchumi kwa watoto wako e Bwana, kutoka mitaa na maeneo mbalimbali, waje Bwana wapate kuja kupokea maarifa na kurudi. Zaidi sana Baba, inua Baba roho ya utoaji, semina ijiendeshe kama ulivyosema, watahubirije wasipopelekwa? E Mungu, katika jina la Yesu, litende jambo hili liwe jema mbele zako. Kwa jina la Yesu natambulisha hii semina kwenye anga la Iringa na ardhi ya Iringa, kwenye mitaa na fellowship zote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova Mungu, jitwalie utukufu sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba, amen. Hiyo sadaka yako shika. Na wewe unatuangalia kwa njia ya YouTube, basi jiunganishe tena na sadaka yako kupitia mtandao au kupitia hizo namba ambazo zinapita hapo, na hiyo lipa namba. Ukitoa hiyo sadaka, hakika naona unaingia kwenye hizi baraka. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nimeshika sadaka yangu na iachilia mbele ya madhabahu yako, nikiunganisha na maombi yangu, ili nivuke vikwazo vya kuiendea Yordani yangu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakataa mikwamo, nakataa mikwamo, nakataa magonjwa, nakataa misiba, nakataa uharibifu wa kipepo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kazi yangu iachiliwe, nyumba yangu iachiliwe, familia yangu iachiliwe, huduma yangu iachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninajifunika sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba mwema, Mungu wa utukufu, asante kwa nafasi ya pekee ambayo Bwana ameruhusu watoto wako kuwepo tena katika madhabahu yako. Tubariki Bwana tutokapo mahali hapa. Naam, tubariki kazini, tubariki nyumbani, bariki familia zetu. Linda hii madhabahu, moto usizimike. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kumtia nguvu mtumishi wako kwa ajili ya siku ya kesho tena. E Mungu, mpe neema, Mungu mpe kibali, tayari tena kwa kuachilia lile ambalo Bwana amekusudia aliachilie mbele ya madhabahu yako na mbele ya watoto wako hawa. Ni katika jina la Yesu tunaomba kushukuru, amen. Karibu kwa kutoa sadaka. Unapokuja tuseme neema, huku nakuja tu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.